Kazi ya kuwaleta watu kanisani sio mchungaji peke yake au wazee wa kanisa au viongozi. Kazi ya kuwaleta watu nyumbani mwa Mungu ni kwa watu wote waliozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo unawajibika, usikwepe majukumu. Siku ile ya mwisho utaulizwa kwamba wewe umeingiza wangapi katika ufalme wangu. Atakuuliza tu ili ujue kwamba kumbe swala la kushuhudia lilikuwa ni jambo jema. Lakini wote ninasema waongozao wengi watang'aa kama jua. Watang'aa. Wangapi ambao umewaleta kwenye ufalme, hao ndio watakung'alisha. Ndio maana tutakuwa tofauti tofauti mno. Tutang'aa, mwingine atakuwa hafifu, mwingine atang'aa zaidi, mwingine atameremeta, mwingine atakuwa hivi. Na kusudi kubwa la Yesu wetu kuja hapa duniani ni kuwageuza watu wote wamwamini yeye. Alipotuokoa akatupa kazi hii. Hakutuita tu tukae kanisani peke yake, hapana. Alituita na akatupa kazi ya kufanya. Na ndio maana kazi hii ukifanya unajipatia kibali kikubwa mno. Na ukitaka kumfurahisha Mungu unayemtumikia mpaka acheke, na halafu na wewe akutekenye mpaka ucheke, walete watu kwa Yesu. Atakutekenya mpaka utacheka. Yaani atakufurahisha, atakufanyia vitu vya ajabu mpaka unaweza kushangaa kwa namna bidii yako jinsi ilivyo ya kuambia watu habari za tumaini lao la baadaye la wokovu. Hakuna jambo ambalo nalifurahia ni hili. Siku moja akawaambia wanafunzi wake, mimi chakula changu ni hiki, ni kuyatenda mapenzi ya Baba yangu, hakuna kitu kingine. Tunasoma na historia inajieleza, neno linajieleza, maisha yake Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani yalikuwa ni ya barabarani akitembea, anaingia vijijini na mijini pamoja na njia kuu na kwenye vichochoro, anatafuta kondoo. Hiyo ndiyo kazi yake, na alifanya kazi hii muda wa miaka 3 na nusu, halafu akaondoka. Na ilitufaa sisi Bwana Yesu aondoke akakae kule juu ili atutumie msaidizi. Na ndio maana akasema inawafaa ninyi mimi niondoke niende kwa Baba, maana nisipoondoka yule mfariji, yule mwalimu, yule ambaye pia anaweza akawaweka kwenye kweli yote hawezi kuja. Inabidi mimi niondoke hapa. Nikishaondoka, tazama sasa Baba yangu atawatumieni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atakaa na ninyi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo akishafika yule, basi anaweka ujasiri, anaweka na natoka hapo hata Bwana Mungu akaanza kusema na watu na kila mmoja mmoja. Ndio maana Bwana, mimi siwezi shangaa ukaniambia Bwana Mungu ameniambia hivi. Lakini Agano la Kale haikuwa hivyo. Walikuwa ni manabii peke yao wateuliwa, wateule. Ndio maana wakati mwingine mtu akakwambia neno ambalo linakuletea utata fulani, anasema Mungu ameniambia, unawajibika ukasema acha na mimi Mungu aseme na mimi. Ukaona kuna jambo limezungumza kwako ambalo ni tata kidogo, hiki kitu ikoje?
Unaweza kusema, hebu ngoja nimsikilize mimi, Roho wa Mungu ataniambia nini. Na sauti za Mungu ni za aina aina. Ukitulia tu na ukamwachia hivyo, atasema na wewe kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu kabisa, kupitia tu mtumishi wake. Anaweza akawa tu ni kijana tu kameokoka, kanampenda Mungu, unashangaa kaja kwako akawa anazungumza mambo kama ametumwa vile, kumbe ndio ametumwa kweli. Yale yote ambayo anayazungumza yanakuwa ndio majibu yako. Huyu mtu bwana ongea habari za yule, lakini anayazungumza haya mbona ni kama ndio ya kwangu, mbona ni yangu kabisa haya. Hata kama anazungumza habari za kule au za yule, lakini mbona hana yasema ni ya kwangu, kumbe na mimi napaswa nifanye hivi. Mungu ni wa ajabu mno. Inaweza ikawa ni wakati kama huu wa neno la Mungu, Mungu huwa anajibu maswali ya watu. Najua hapa watu mmekuja hapa mna maswali mengi ambayo wakati mwingine kama tungekaa na kuhojiana huenda nisingeweza hata kuwajibu, lakini kupitia neno au kipindi cha neno, Bwana Mungu huwa anaanza kutawanya majibu. Ndio maana napaswa kuwa makini, uwe ni mtu ambaye umejiunganisha kabisa na madhabahu ya Mungu. Kila neno unalifuatilia, utaanza kuona tu kama ndio jibu lako, utaona mpaka linashuka kwenye kilindi cha moyo. Unaona ndio yenyewe hii. Yule ambaye sio jibu lake, basi utaona atasikia ndio, lakini litapenya tu, litakwenda kama huko. Yule ambaye amesubiria majibu na ndio jibu lake, yani tayari kabisa moyo wake unaondoka umekunwa kabisa. Ndivyo Mungu anavyojibu watu wake. Wakati mwingine aweza kujibu kupitia ndoto, lakini hapa unapaswa kuwa mjanja mno, maana hata shetani aweza kujigeuza kuwa ni malaika wa nuru, kumbe ana mahali anakupeleka. Ndio maana tu wajanja, lazima tuwe wajanja mno. Tusikubali sana kuongozwa na ndoto tukapotea. Lazima uichunguze ndoto hiyo iko sawa kwa namna gani. Halafu ndoto ya Mungu huwa inashuka kwenye kilindi cha moyo, alafu inatulia, inajaa. Itakusumbua kama ni ya Mungu, utaota usiku toka usiku huo utashinda nayo, inaimba tu, inaimba tu. Lakini ndoto zile ambazo ni za mawazo tu, ndoto tu ambazo wakati mwingine ni yale ambayo umeyaona mchana, ulienda mjini ukaona hivi, ukaona hivi, ukaona hivi, ukaona pale, alafu ule mkusanyiko wa jumla wa yote basi kinatengenezwa kitu, unaona vitu yayo, yani utakuja kuamka tu kwanza umeshasahau. Utakumbuka niliota ndio, lakini wala haina nguvu wala haina chochote. Na mengi tunayaota tu na basi. Tunasema tuwe makini watumishi wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini leo acha nizungumze habari ya jinsi ya kuwaleta watu kanisani. Ndugu zangu, nirudie tena kwamba hili ndio agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, kuwaleta watu kwake. Ndio kusudi kubwa. Mambo mengine haya tufanyeni tu, lakini kusudi kubwa ni kuwaleta watu. Hata ningesema tunapojenga majengo haya ni hivi, ni hivi, yeye atakuja ahukumu ile nafsi ambayo haijaokoka, na atakuja watwae watu hata wale ambao watakutwa wanaabudia kwenye mti, atawabeba kama walivyo na kuwaheshimu kabisa. Kwa nini tunajenga majengo kama haya na gharama kubwa namna hii? Kwa sababu tunataka tumheshimishe tu Mungu wetu, tuwe na mahala maalum pa kuabudia. Madhabahu ya Mungu ikae kwenye kimvuli. Kipindi Cha Musa, madhabahu ya Mungu walitembea nayo, walikuwa wanaibeba, wakifika mahala ndio wanaikita, wanaiweka pale, halafu wanakita sasa ile hema iliitwa hema ya kukutania. Kwa hiyo watakaa hapo kama ni wiki, kama ni miezi. Baada ya hapo anawaambia watu wake Musa kwamba jamani, tuchomoeni hayo. Watu wanachomoa chomoa manani hayo, wanabeba mavyuma hayo manini manini, halafu wanaanza safari. Na kwa sababu Mungu aliwaelekeza namna ya kuabudu, pale walipofika, walipotulia, walikita hema pale ili kuwepo na mahala pa kumtafuta Mungu. Wao walikaa pembeni. Kwa hiyo wakati wa ibada waliingia kwenye ibada, wakati wa zamu ya makuhani walifanya kazi zao. Safari ikifika, wanachomoa, wanabeba, wanafunga, wanafunga, wanajitwisha, wanaelekea tena. Miaka 40 wako jangwani wale watu. Walihubiri Injili, walifanya kazi kubwa mno. Lakini lengo kuu kati ya hilo ni kuwaleta au kuambia watu habari za kuokoka na watu kuokoka. Na hata sisi tunawajibika. Kila mtu uliyeko hapa kwa saizi ya umri wako unawajibika kuambia watu habari za Yesu. Unataka umtekenye Yesu akufurahie Mungu, umuombe akujibu kwa wepesi. Tekenya kwenye ufalme wake. Hubiri, waambie watu habari ya Yesu Kristo, waambie watu habari ya hukumu yake. Mungu anakufurahia mno. Ndio maana jioni leo au mchana wa leo naomba tupite pite kwenye maeneo haya na Mungu akubarikie sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Luka 14 na ule mstari wa 16.
Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa uzuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Mstari wa 21, yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
Ndio.
Mstari wa 22, mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno, yalikuwa ni maneno ya Bwana wetu Yesu. Bwana Yesu alipokuwepo duniani alifundisha kwa mifano, na lengo lake kubwa alitaka wamwelewe. Lengo lake kubwa alitaka wamwelewe, na kwa mifano watu walielewa vizuri. Aliushusha ufalme wa Mungu kwa namna ya ufahamu wa kibinadamu, akauelezea na lengo lake anataka watu waelewe. Lakini hapa Yesu alikuwa anazungumza habari ya kuwaleta watu kwenye wokovu. Anasema akawaambia, tumeanza kusoma ule mstari wa 16, inaeleza wazi kwamba akawaambia ya kwamba ile 16, ile 16, akawaambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Huyu ni Mungu.
Huyu ni Mungu, amefanya karamu kubwa, amealika watu wengi. Lakini kushuka pale chini unakuja kuona huyu bwana aliyekuwa amealika watu wengi, tazama, wameandaa chakula, wameandaa kila kitu, masaa yamefika, sasa haoni watu, chakula iko tayari. Ndipo akamtuma yule mtumwa wake kwamba hebu nenda kwa hawa ndugu ambao tumewalika waje waambie chakula iko tayari. Inasema alipomtuma huyu, alipoenda akaenda kwa yule mtu wa kwanza akatoa sababu. Mimi mara huo mimi nimenunua, nimeoa mke juzi, kwa hiyo siwezi kumwacha mke wangu, kwa hiyo siji. Mara huo nimenunua shamba Mwarugoe, nataka niende nikalikague. Mara yaani sababu nyingi za kutosheleza. Huyu bwana akarudi akamwambia bwana wake kwamba wale waalikwa wote wametoa udhuru tu. Inatufundisha nini watumishi wa Mungu? Nataka niwaambie, kwa sababu tunataka sasa tuanze kuvamia, tutimize kusudi la Mungu. Tunafundishwa kwamba ndugu zangu, watu wana udhuru, hakuna mfano. Maana jambo hilo lisikubabaishe. Mungu anajua. Ndio maana ameweka hapa mezani tuelewe wote. Kuna mtu mwingine akimwambia mtu alimshuhudia, akimpa udhuru tu wa kwanza wa pili, anakata tamaa. Usifanye hivyo. Hii mfano wake Yesu ameeleza hapa, wale ambao aliwakusudia alipowaendea wakatoa maudhuru. Kila mmoja anasema na mambo yake tu. Leo hii ukimwambia mtu habari ya wokovu, bwana anakutazama we, anasema kanisani kwetu kuna hivi, au mimi na dini yangu, na mimi niko busy, mimi niko hivi, au nakudanganya tutakuja. Yaani sasa hali ile, kanisa la Mungu wala isikuondoe kwenye msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akamtuma tena huyu mtumishi wake, akamwambia kwa sababu wamekataa, basi nenda, toka uende njia panda, nenda kalete watu wa aina mbalimbali, kalete maskini, kalete vipofu na viwete, kalete watu wa aina mbalimbali. Huyu kijana akakimbia akaenda akasema njia panda pale. Kila aliyepita pale alimwelekeza kwamba kuna sherehe imeandaliwa na bwana wangu, chakula kiko tayari, lakini wale ambao walikuwa wamealikwa wametoa udhuru, wameenda kwenye mashamba yao. Mwingine amenunua ng'ombe juzi, kwa hiyo ameenda kuzijaribu shambani kwake zile ng'ombe za kulimia, imeeleza hapa. Mwingine ameoa juzi, anaona yupo kwenye new honeymoon, kwa hiyo hawezi kwenda kwenye sherehe. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna chakula tena kimeandaliwa, karibu. Biblia inasema wakaenda watu, wakaenda watu. Baada ya muda mfupi, naye huyu bwana akapeleka ripoti kwamba nimesimama na watu wameingia kwenye ukumbi, lakini ukumbi bado ukumbi haujajaa. Ndipo neno ule mstari wa 23 inaeleza wazi kabisa, yule bwana akawaambia nenda tena barabarani, awamu hii nenda kwa mamlaka, nenda kawashurutishe, nenda kawashurutishe watu kwamba kila mmoja aje. Inatufundisha ndugu zangu, katika wokovu kama ambavyo nimekueleza, kwanza watu wanaudhuru sana. Alafu jambo la pili, ili mtu afikie na uone wokovu ni lazima umshurutishe. Ndio maana akisema hivi kwamba okay, ibada yenu saa ngapi? Ni saa 3, saa 2:30 umeshafika. Ibada yenu saa ngapi? Ni saa 10 kamili. Saa 9, 9:30 umeshaingia pale. Tazama, unamkuta sasa ndiye ametoa vyombo, anaosha vyombo vyake. Ni hivi, wewe kama mtumwa wake Bwana, anza kumsaidia vyombo hivyo na malengo yake umlete kanisani. Huko ndio kumshurutisha, unamlazimisha. Biblia inatuelekeza wazi, ili ukumbi na ufalme wa Mungu upate kujaa, lazima tupate watu wenye uwezo wa kushurutisha Kushurutisha. Lazima kushurutisha. Biblia imeeleza wazi. Hebu nisomee kuanzia 21 pale. Kuanzia 21 pale, 21 pale, anzia hapo uone hapo.
Nitasoma. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo.
Sawa.
Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi, uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
Sawa. Ndio. Sawa.
Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi.
Yameshatendeka. Ndio, kumbe bado hujakaa vizuri.
Mstari wa 23.
Sawa.
Bwana akamwambia mtumwa, toka nje barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani,
Bwana akamwambia mtumwa, toka nje barabarani, mipakani, ukawashurutishe watu kuingia ndani,
nyumba yangu ipate kujaa.
Basi hilo ndio agizo la Yesu. Ndugu zangu, wanawake na wanaume, vijana, mabinti, tumepewa kazi hii. Tusirizike na vile ambavyo tulivyo. Sisi ni watumishi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na saa, ndugu zangu, zimeenda. Tuko nyakati za mwisho. Kanisa, Mungu anajiandaa kwenda kuja kulinyakua, na kila mtu anakwenda kulipwa sawa sawa na kazi ambayo ameifanya. Angalia leo mambo yanatokea, na ndiye yanaonyesha vile ambavyo dunia hii Mungu amekaribia kuivuna. Mambo yametokea. Kuna mambo mengine wakati mwingine tunakulia kulia, akili imeanza kuvilia, hata mimi mwenyewe hayakuwa mambo kama hayo. Lakini leo hii tunaona kabisa mambo mengi yamenibadilikia, nimeyaona hivi kwa macho yangu. Unajua wakati mwingine kina Doto hawa hapa, Doto hawa hapa, Doto kama huyu wala hawezi akashangaa sana kwamba hakuwahi kuwa na simu hizi za mkononi. Lakini uliongea na watu wazee wazee kama hawa, tumezipata juzi kwa namna ya ajabu kabisa. Mara yangu ya kwanza mimi naona simu hizi za mkononi hizi, yalitoka mbele na simu ya kwanza walikuwa wanaita masimu ya ushindi, ilikuwa ni makubwa kama ni sabuni. Kwa nini wakaita ushindi? Wakaita ushindi sababu ya yale mamiche ya sabuni ya ushindi makubwa. Nikamuona mwalimu wangu wa Bible School Dodoma, nilishangaa, nikaduaa, anaongea peke yake na chuo kizima peke yake. Nashangaa anaongea, anatembea naenda hivi. Hivi bwana, inawezekanaje? Hivi inawezekanaje? Hivi inawezekanaje? Maana tulishazoea zile simu za kukoroga, zile za mezani. Mambo ya ajabu kabisa. Lakini leo hii imegeuka dunia leo hii. Yaani kuonekana hauna simu tunamshangaa. Tunamshangaa kabisa. Yaani kabisa. Una simu wewe. Na simu zimeteremshwa leo kuonyesha kwamba kila mtu anajibia kuwa na simu. Kabisa. Wewe sio mwanafunzi, upo nyumbani, hauna simu. Lakini umri wenu nyewe vijana ni umri wa simu. Tunawanyima binti zetu kwa sababu nyewe bado wanafunzi. Maana kwenye simu pia huko kuna mambo mengi, utapigiwa, watakucommunicate na vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo tunawapa kwa rejareja. Lakini yeyote aliyeko nyumbani ambaye sasa ni mtu mzima tunamuita, lazima na simu. Ndio kushangaa kabisa. Dunia imebadilika. Na mambo mengine mengi ambayo siwezi kuyataja, lakini ukweli mambo haya yote yalizungumzwa kwamba siku za mwisho kutakuwa na ufahamu pana usio wa kawaida. Dunia moja inakwenda kuwekwa kwenye kiganja. Kuna ndugu zetu wako Marekani leo, tunaongea, tunaonana, tunaongea kabisa, tunaonana hivi. Siku moja huyo mtu akawa, hebu nione simu yake imekaeje. Simu imekaeje? Yuko Marekani. Anamulikiwa na sebule Sehemu yako imekaa hivi, iko vizuri, iko hivi hivi. Yaani anaona kila kitu. Kila kitu dunia imefika huko. Na mambo haya ndugu zangu, mambo haya ndiyo ambayo yanamteremsha Yesu. Yesu anarudi. Ndio maana fanyeni kazi ya Mungu. Unapokuwa unafanya kazi zako ili uendelee kuipatia familia yako mahitaji ya lazima, lakini nambari 1 iwe ni kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo aliye hai. Jamani, amen. Shetani asije akawasahaulisha, maana tunaondoka na siku ya mwisho inaanzia siku ile ambayo wewe unalala kaburini. Hiyo inaanzia hapo. Hiko ndio kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo kwako, maana hautarudi tena wewe kuja kuvaa mwili kama huu. Maana yake siku umelala, faili yako imefungwa. Ndio maana unapokuwa busy, ndugu zangu, jueni kwamba tunasafiri. Jueni ya kwamba siku ya mwisho ipo, na mwanadamu amewekewa kufa mara moja, wala hafi mara ya pili. Kinachofuata ni hukumu. Sasa nyumbani kwa Baba yetu tukifika, swali la kwanza ambalo utaulizwa, umenifanyia nini duniani? Naomba hili liwe changamoto kwa kila mmoja uliyelisikia mchana wa leo. Maana mimi sijui bwana, aliyekuleta duniani anajua. Lakini mimi acha nikwambie, nikushauri vitu vya maana, maana mimi ni sauti ya Mungu inayolia katika nyumba ya mkate, inawaambia watu wa Mungu, waleteni watu kwa Yesu, maana Yesu amekaribia kuja kunyakua kanisa lake. Nendeni vijijini, kwenye vichochoro vya njia, waelezeni watu. Tena nasema washurutisheni waje, walazimisheni waje, tumia namna yoyote watu waje kanisani, wakutane na Mungu wao aliyewaumba. Ndugu zangu, ifanyeni kazi ya Mungu. Tunaweza kuwa busy kwamba hatuwezi kufanya kile na kile na kile, eti mambo ya Mungu. Nataka niwaambie hapana, haiwezi kuwa hivyo. Tafuta muda wako, waambie watu habari ya wokovu, washurutishe watu hao. Ndio maana waambie ndugu zangu, lazima uwe na Biblia, lisome neno la Mungu ili kuongoza vizuri, likuelekeze namna gani unaweza ukamweleza mtu akaufikia hata wokovu wa kweli. Lisome neno. Lakini wokovu huu wa kuruka ruka tu, wokovu huu wa kuingia kanisani kama mtalii, wa kushangaa shangaa tu, hauna kazi yoyote unayoifanya, utakwenda kujuta. Utakumbuka maneno haya ambayo nayazungumza. Maana Mungu ni Mungu wa ajabu, anarekodi na kamera yake kama vile kamera ilivyochukua hapa. Utayaona mambo haya, hautakuwa na kujitetea. Na mimi nanawa leo mbele yako na kunao kuambia hivi, ndugu zangu, waalikeni watu waje kanisani. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Waendeni watu, wabembelezeni watu. Nikafurahishwa na siku moja mzee Kulola tumemleta hapo Shinyanga, akalia kwenye mkutano. Sauti ile haijawahi kutoka mpaka leo. Analia, wanangu, mkutano mzima huu, wabembelezeni watu. Akatugeukia wachungaji, wachungaji wangu. Anatamani kama tupigie magoti, anasema wabembelezeni watu waje kanisani, wabembelezeni. Hata mimi leo na watumeni ninyi, nendeni mkabembeleze watu waje kanisani. Ipo thawabu ya ajabu, kwanza wewe mwenyewe, lakini mbili, utakuwa umeiponya ile nafsi kwa habari ya jehanamu. Mtumishi wa Mungu, waendee watu. Usinyamaze.
Ya mwisho, na yeye ataona fedheha. Nani ambaye atapata hasara? Hebu tuhubiri Injili, tuwaendeeni watu tukawalete katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Na katika sentensi hii, jifunze kuwaalika watu kuja kanisani. Jifunze kualika watu. Kuna watu ni watu wa ajabu. Huwezi ukawaambia watu habari za kuja kanisani. Kuna watu wengine tumeanza nao. Nataka niwaambie ndugu zangu, hata kama tunaweza leo kucheka kwamba watu wengine wametukimbia kwa sababu ya ujenzi, kwa sababu moja mbili tatu, nataka niwaambie wala sio wao. Maana kama wangejua huko ndiko kuwekeza. Neno la Mungu linaeleza wazi, ile Mathayo 6:19 inaeleza wazi ya kwamba maana palipo na hazina ndipo mioyo yetu itakaa pale. Kwa hiyo tunapomletea Mungu, tunapomjengea Mungu nyumba yake, maana yake tunapandisha makenchi juu ya juu kule mbinguni. Tunapeleka matofali, tunapeleka mabati. Ndio maana siku ya kuondoka hapa, breki ya kwanza ukienda mbinguni, unaenda kwenye ploti yako. Mungu sio mwanadamu hata akazungumza uongo. Kila anasema Mungu wetu anazungumzia kweli mno. Ndio maana jengeni hapa duniani. Unapoujenga ufalme wake, maana yake unajenga kule mbinguni. Na kila mmoja ana namna yake ya kuondoka hapa duniani. Wengine utaondoka ajali, wengine utalala utaamka umeshaondoka. Kila mtu ana namna yake ya kuondoka. Na ukishaondoka huko ndiko kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana ukilala una dhambi, ukilala wewe ni mteule, hakuna chochote ambacho kitabadilisha uteule wako. Maana ni faili lako limefungwa. Hebu tuwaendeeni walioko nje katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waalike watu, waalike watu. Asanteni kikundi, kuna kikundi hapa mmeweka utaratibu wa kuwafuata watu kuwabembeleza. Utafikiri nini kwamba mnapata manufaa gani? Maana kwanza manufaa ya kwake mwenyewe. Mnabembeleza, wala msikate tamaa. Anayewakejeli acheni, walikejeliwa toka mwanzo. Biblia imesema wazi hapa, wamealikwa wakubali. Saa ya kuja kila mmoja akatoa udhuru. Mwingine akasema mimi nimeoa mke jana, siwezi kumwacha mke wangu. Mimi nimenunua shamba jana, naenda kulitazama ile shamba. Mimi nimenunua ng'ombe juzi, na kwenda kuwajaribu shambani. Maneno neno ya kejeli kejeli. Na waombeni wala usikate tamaa, thawabu yako ipo. Jitahidi mtumishi wa Mungu, washirika wote waalikeni, na kuanzia ibada ijayo kila mtu alete mtu. Haiwezekani. Tuwabembelezeni watu, tuendeni watu, waambie watu kama na hii, tuwe jasiri. Tunapofanya biashara zetu tunaweza kuwaendea watu wale na wale na wale. Kwa nini tusiwaendee watu wale kwa habari ya ufalme? Kwa nini tusimtambulishe Yesu wetu? Kwa nini tukae kimya? Utafikiri tumwabudu Yesu ambaye yeye alikufa halafu kufufuka? Hapana, Yesu tunayemwabudu ndiye yule aliyekufa na siku ya tatu akafufuka. Sema amen. Huyo ndiye pekee. Tuendeeni. Siku zako they are numbered. Your day has numbered. Zinahesabika. Miaka yako inahesabika. Wiki zako zinahesabika. Kila kitu kinahesabika. Daudi anatoa ushauri, anasema ni maisha ya wanadamu tangu sasa ni miaka 70. Amekuwa na afya miaka 80. Yale yalikuwa ni matamko ya Daudi. Alifanya utafiti wake, akaona namba nyingi inafia hapo 60 na kitu 70. Ikizidi kidogo ana nguvu. Yaani wanaopenya kutoka kwenye 70 kuja mpaka kwenye 80 ni watu wachache. Lakini lile halikuwa ni wazo la Mungu. Na wengi wamekamatia hapo na kutoa leo katika jina la Yesu Kristo. Miaka yako haiwezi kuwa 70 wala 80. Kibiblia inasema miaka ya kuishi ni miaka 120. Amen. Wangapi wanataka kufa mwaka huu? Hayupo. Likamate hilo neno. Lishike hilo neno. Jitahidi kulitangaza kanisa lako. Tangaza kanisa. Tunachokizungumza kwa washirika, lakini kwa watu walioko nje, kwanza lazima uliseme kanisa. Kwanza unaanzia Yesu. Unamsema Yesu. La pili, linadi kanisa. La tatu, ulisifie kwa namna yake. Lakini pia msifie mchungaji. Katika namna ya chati nzuri ya kuanza, anza na Yesu, msifie Yesu Kristo. Anayefuata ni mchungaji wako. Maana ninyi wote hapa mmemfuata Yesu na kupitia mimi mchungaji hapa. Ndio maana ni nadi huko, niseme huko. Tunaye mchungaji mzuri, kanisa letu ni zuri, tunapenda watu. Unasema sema kwa kulisifia. Sisi hatumo kati ya makanisa ambayo yanajitenga tenga. Hatumo kati ya makanisa ambayo ni magomvi gomvi, kwamba unakuta ukiingia ndani wamama wana makundi makundi hayo. Hapana. Na vitu hivyo ndio watu vinawatisha, wanaogopa. Anaona sasa, mbona nimeenda pale naona wamama wanasengenya sengenya tu, wana maneno ya ajabu ajabu tu. Hapana, sisi hatuwezi kuwa hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Lisifie kanisa lako, liseme, liseme. Na wakati mwingine tunapokuwa na seminars, wewe fanyika kuwa ni redio, iseme semina ile, alika watu waje kwenye hiyo semina. Wakati mwingine tunaweza kugawa vipeperushi, na yasema haya kwa sababu mwaka huu nilishatangaza ni mwaka wa mabadiliko ya aina yake. Tutakuwa na vipeperushi, tutakuwa tunagawa maeneo mbalimbali. Ndio maana unakuta leo na kule ambako Mungu anatupeleka kabisa, nina ndoto ya kuwa na mabasi ambayo tutakuwa yanatembea yanakwenda mpaka Shinyanga kule, yanaleta washirika katika nyumba ya mkate. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Namna yote ile ni namna ya kuwaleta watu, kuwaleta watu. Na mpaka sasa hivi leo tuna watu waliotawanyika, wakina Faith wako kule. Tukipata gari ya kwenda inafuata washirika huko maeneo ya Ibadakuli, tayari amepita na Faith, tutaanza na bajaji, na yasema haya mtathibitisha, hata kama ni bajaji. Jina la Yesu barikiwe sana. Ni kwa sababu tunatafuta hela, hela zetu ni kwa ajili ya ufalme. Tafuta hela, gawana na Mungu aliye hai. Tunatambua tayari, wakati mwingine hata kama ni 200,000 uitoe kwa ajili ya kujenga ufalme. Unatoa, tutakodi hata kama ni bajaji, tunawalipa. Kuna watoto kule saa hii ukabebe, tunawawekea vituo. Na waambie hivi, unajua napozungumza hao wengine wanaona kama ndoto ya mchana. Yatakuwa hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Kitabu cha Hagai ile 1 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Ndio. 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 Ehe.
Mstari wa 9, mlitazamia vingi, kumbe vikatoka vichache.
Ehe. Ndio. Sawa.
Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha.
Kwa nini?
Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Ndio. Haya ni asante sana. Haya ndiyo ambayo yanampa mtu kufanikiwa. Nisikilizeni watu wa Mungu, mimi na muda mchache hapa nasimama hapa. Nipe tu dakika 45 hizi nikupe video kusaidia. Ndio maana wakati mwingine unang'ang'ana mno katika maisha yako na vitu haviendi. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni kwamba mnaiacha nyumba, maana nyumba ni ule ufalme wake. Mnaiacha nyumba yake inaharibika. Mungu sio furaha yake kuona wakati mwingine tunaabudu katika idadi, wakati kule nje kuna watu wanakufa na dhambi. Hawezi kufurahia kamwe, hawezi kufurahia. Mungu anafurahia sana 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 kila watu wa Mungu au watu wanapomkimbilia yeye. Hiyo ndio furaha yake. Unataka Mungu akulinde, unataka Mungu akubariki, unataka Mungu akujibu, unataka Mungu afanye mambo ya ajabu na ya kutisha katika maisha yako, ni kwenye ufalme wake. Ndio maana jitoeni, iweni tayari kung'ang'ana katika maisha haya haya. Gawana kwenye uchumi wako na Mungu aliye hai. Ndio maana niwaambieni hivi, acheni tupawe nyumba hii. Tutaajiri Jumapili, tutapanga hata hizo bajaji zitafuata watu. Tutaweka vituo na vituo. Hatuwezi kukosa shilingi 200,000 ya kunywesha mafuta bajaji hizo. Kwenye mtaa wa Doi kule zinaenda bajaji hata kama ni tatu au tatu mpaka tano, zitakokota watu leta hapa. Wapi kule tunywesha mafuta bajaji hata kama ni sita, barabara ile si wapi, watu wote walioko mbali watafika hapa. Na lengo lake hilo, tunataka tujenge ufalme. Anasema ni hivi, hamtafanikiwa. Ameuliza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Anapozungumza nyumba yake ni ule ufalme wake Bwana Mungu. Kila mtu anakimbilia kwenye mambo yake. Yaani huwezi ukakosa kwenda kazini kwako, lakini huwezi ukapata muda wa kwenda kushuhudia. Huwezi utaweza kujiunga vocha mpaka vocha inaisha na ya wiki nzima, usimpigie hata mtu yule ambaye hujamuona kanisani na wiki mbili. Hapo ndipo unapoona vile ulivyo umbali kati yako wewe na ufalme wa Mungu. Hivi Mungu atakubarikije Mungu kwa mfano? Watu mnacheka, mko hapa ni mafunzo ya kucheka mpaka hata unajiunga kifurushi cha wiki nzima. Lakini atacheza leo hii, atacheza leo hii, ataongea leo hii mpaka inaisha. Wakati huo anajua kabisa kuna fulani na fulani na fulani ana wiki mbili ya mwana kanisani. Hawezi hata akanyanyuka mwenyewe kumfuata. Hii ndivyo inavyoonyesha hivi uko umbali gani kati yako wewe na ule ufalme wa Mungu. Hasa Mungu anasema utafanikiwaje wakati ufalme wa Mungu unaharibika? Nataka niwaambie, unajua wewe uliokoka, naomba unielewe, niangalie vizuri. Wewe uliokoka, unajua umefungamanishwa na ufalme. Ndio maana wewe ni rahisi wakati mwingine ukafanya kosa Mungu akuchapa, alafu lile jingine likaachwa. Kwani kwa sababu wewe umekombolewa, umetakaswa, umechaguliwa. Kuna watu wengi wamerudi dhambini wakaharibikiwa maisha yao kabisa totally. Wakati huo kuna majitu kule yanachapa mambo mabaya, yanachapa uhuni bila shida na mambo na yanaendelea kupanuka tu. Ni kwa sababu gani? Wewe, wazungu wanasema you are the chosen one. Wewe ni mtu uliyechaguliwa na Mungu. Ndio maana Mungu anasema Bwana huwarudi wale ambao wanamkosea, anawarudi wale ambao anawapenda. Mungu anakupenda mno. Ndio maana huwezi kufanikiwa. Waache Wengine watakwenda na kwa namna yoyote na bidii zao na kwa waganga wa kienyeji acha wafanikiwe, lakini wewe huwezi kufanikiwa. Why? Anakupenda mno, anataka hata urejee kwenye ufalme wake. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Andika faida ya kuwaleta watu kwa Yesu. Faida ya kuwaleta watu kwa Yesu. Faida ya kwanza ambayo unaipata, utajibiwa maombi yako. Mathayo, msomaji wangu, Mathayo 15:16. Utajibiwa maombi yako unapojishughulisha na ufalme wa Mungu. Unajua kitu gani ambacho kilimfanya Mungu hata akamtoa mwana wake wa pekee? Ni kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya wewe akuokoe. Biblia inasema hivi, Bwana akachungulia duniani akaangalia, hakuna mwanadamu hata mmoja anayemtafuta Mungu. Na wengine mpaka wakasema ile Zaburi 14 anasema ya kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Lakini Mungu aliendelea kubaki kuwa ni Mungu. Ndugu zangu, ifanye kazi yake. Faida ni ya kwako. Faida ni ya kwako. Faida ya kwanza, utajibiwa maombi yako. Msomaji wangu, Yohana 15:16. Karibu.
Nitasoma Yohana 15:16.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
Yes. Ndio. Ni mimi nimewachagua ninyi,
nami nitawaweka mwende mkazae matunda,
na mimi nikawaweka mwende mkazae matunda.
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Sawa. Ndio. Hasa hapo tu. Ni hivi, sio sisi tuliomchagua Yesu, ni Yesu akatuchagua sisi, alafu akatuweka ili tuende tukazae. Hebu sema, nakataa roho ya utasa katika huduma. Sema tena, nakataa roho ya utasa katika huduma. Yes, lazima uzae. Zaa matunda. Tena nasema, na matunda yenu yapate kukaa. Na hivyo omba lolote na Mungu atakufanyia. Unakutana na ugumu wapi? Ni kwa sababu umeuacha ufalme wake. Haya ndio majibu. Unanung'unika mno, unalia mno, hivi nifanyeje? Umeuliza mno kwa watu, umetembea mno, unafikiri ati majibu yapo kwenye kuwekewa mikono. Sio kweli. Majibu ndiyo haya, neno lake lishike, kwamba muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Hivyo muombe lolote. Umepata jibu hapa sasa? Umepata kujua kwa nini unahangaika? Kwa sababu umeuacha ufalme. Hii ndiyo faida kubwa. Yaani mimi niwaambie, yaani chako, unajua hii kitu kingine hii ya utoaji, natoa hela kabisa, nafanyeje? Hii ni by the way tunaendelea kutumika kwa Mungu. Lakini yani ile kiini kabisa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Tunajenga nyumba hii sawa, lakini kama tutajenga nyumba hii, tutajenga nyumba hii alafu jumba hili likabaki kuwa ni pagale pagale hivi, Mungu ana faida nalo nini? Lakini tukikaa hata kwenye hema, hata kwenye mti hapa, maelfu ya watu wakakaa pale, wakawa wameokoka vizuri, hiyo ndio faida kubwa. Maana yake nini? Ufalme wake. Ufalme wake. Ndio maana nikazungumza habari ya kujitoa kwa Mungu. Jitoe kuomba, ombea ufalme wake. Bwana anasema kwamba mavuno ni mengi, mwombeni Bwana apeleke watenda kazi, maana mavuno ni mengi mno, lakini watenda kazi ni wachache. Kuna mtu Hapa anaweza kukaa kwenye chumba chake amekasirika, nasema wewe shetani uliyekamata kwenye anga la madui, katika jina la Yesu Kristo. Lazima kipindi cha mwanzo alikujaga, aliingiaga maji mwanzo kabisa, mwanzo kabisa, mwanzo kabisa. Tumeingia ndo tumeanza tukazi, nyumba ziko chache, akaingia mganga wa kienyeji. Tukalianzisha na mama kila siku tunapinga, tunaharibu, tunaangamiza, tulimsumbua sana. Akajaribu kuja kwa njia nyingine akashindwa. Akaja kwa njia ya urafiki. Sijui ulishawahi kuona wapi mtu kwa uganga. Afadhali na huyu jamaa tu mtu wake. Alikuwa ni wapi? Ni hapa hapa. Alikuwa hapa hapa. Si tuko hapa? Mganga yuko hapa. Afadhali huyu na msifu jamaa huyo. Yeye akanijia tu. Akasema mchungaji, naomba, unajua na mimi niko kazini mchungaji. Unaomba pole pole. Na mimi niko kazini, nitalia wapi? Yaani afadhali huyo akaja kunibembeleza hivi. Lakini mwisho wa siku akaondoka. Leo hii, yani hapa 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 imejengwa madhabahu ya Bwana. Piga Yesu makofi. Ufalme hapa, mganga alikaa hapa hapa, watu wanakuja wanaaguliwa, na sisi tuko hapo ndio jengo hili. Hii kitu amejaribu kwa njia, hakuna. Mpaka akanituma waraka, mchungaji, naomba nikuone. Nikuone wapi baba mchungaji? Sasa mimi napatikana mzee. Basi jioni kunikaje? Tukakaa kulikuwa na mtu gani sijui wapi hapo, tukakaa. Akasema baba mchungaji, yaani alizunguka mno, naomba nisamehe kwanza. Sasa nikusamehe nini mimi sielewi. Tiaeleza. Kwa mfano siku moja nilikuwa kabisa nimewaita wale ndugu zangu wale na mteja yuko hapa, ukasimama hapo ukaanza kuomba, yaani ilishindikana kila kitu, na yakaniambia ni kule. Kwa hiyo mtu, naomba baba, na nitalia wapi mimi? Nitalia wapi? Nitalia wapi? Watumishi, huyu Yesu huyu tunayemhubiri huyu, aise, mashetani wanamjua, wanamwelewa, tena wanatetemeka. Sasa fanya ubia na yeye, fanya biashara na yeye, mbona mambo yako yatanyoka jamani? Timiza yote, timiza yote, toa zaka, fanya biashara, pata faida. Unajua kwenye maduka tunafanyaga hivi, zaka unaipata sio kwenye mtaji. Mtaji mwaga puu, ni ile faida. Ile faida unapotoa nilitumia shilingi 100,000, nimepata shilingi 150,000. Kwa hiyo faida ni 50,000. 50,000 hii ndio kutolea zaka. Vinginevyo kama unataka uanze na kitu, tunaita ile limbuko tu hii, kwamba naitoa hii ili mkono wa Mungu utembee na mimi katika biashara hii. Hivyo baada ya hapo unaanza zaka, na hiyo limbuko unachota tu sehemu yake, unachota sehemu yake tu, halafu unaileta kwa Bwana. Maana yake unaiconnect na Mungu. Basi baada ya hapo usikae mbali na zaka. Anasema nitamkemea yule anayekuja kuharibu, nitamkemea. Sasa tumika kwa Mungu. Ukitumika kwa Mungu utaona Mungu anakulegezea, anakuletea, maana amejenga urafiki. You are his friend. Wewe ni rafiki. Shuhudia, mlete. Ukishamleta hapa, akifika hapa, basi Tutafanya nini? Tutamtengeneza. Na sasa hivi ninapozungumza hivi, kuna utaratibu mpya tunauanza. Mwaka huu ni mwaka wetu wa Mungu kuanza kutulipia miaka iliyoliwa na palale na madumadu wakati wa jengo limedondoka. Ndiyo maana watumeni, ndugu zangu, nendeni kwenye vichochoro, nendeni njia panda, nendeni mkawashurutishe watu waje nyumbani mwa Mungu. Utaona Mungu ambavyo atavyokuinua, atakavyokutendea mpaka utatunga wimbo mpya. Hata kama sauti hauna, utatunga wimbo mpya wa kumsifu Mungu aliye hai. Maana kuwaleta watu kwa Yesu utakuwa umegusa mboni ya jicho lake. Faida ya pili ya kushuhudia, kuwaleta watu kwa Mungu, atakupa mshahara. Atakupa mshahara. Yohana ile 4:36. Usikae kae tu. Unataka Mungu akubariki. Akubariki kutoka wapi kaka? Akubariki kutoka wapi? Akubariki kutoka wapi sasa? Karibu mtumishi wa Mungu. Yohana 4:36.
Nitasoma.
Ndio.
Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele.
Ndio. Rudia tena.
Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele.
Basi. Kwa sababu unavuna, naye avunaye hupokea payroll. Anapata mshahara wake. Tunapokuwa tunashuhudia, ndugu zangu, kuna mshahara. Mimi niliwaambia, na ndugu yangu alikuja hapa akashuhudia kila ambavyo tulienda milimani pamoja na yeye, tukaona mambo ya ajabu ya ajabu Tabora, kwenye mji wa Kiswahili Tabora. Wewe Bwana, tulipata payroll nzuri kabisa, favorite, tukalindwa, tukapiganiwa, mambo yakawa super. Sasa kwa Mungu na payroll gani? Haitoshi. Mimi ni mwimbaji, nawaombea nyinyi ni waimbaji. Mimi napo praise kwamba nako sasa uko busy unalipa gharama kiasi gani? Okay, it's okay, nalipa. Lakini unaowaleta kwa Mungu, maana kama tu wewe ni praise peke yake, unawapraisia wako wapi? Unawapraisia sasa. Unawapraisia wako wapi? Kumbe ni wakufuata huko waje, alafu uje wapraise. Nimeelewa Kiswahili hicho? Kiingereza kizuri hicho. Kwa praise. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kwa hiyo avunaye hupokea mshahara. Mshahara upo. Upo. Na wewe unakuwa na payroll kabisa. Yaani unakuwa naye. Namba 3, atakupa hekima. Ukiwa mtu mwenye kuwaleta watu, namalizia hivi. Ukiwa ni mtu mwenye kuwaleta watu, utakuwa ni mtu mwenye hekima. Mithali 11 na ile 30. 11:30. Mithali 11:30. Tokeni kwenye hali ya ukame. Na ukianza tu kushughulika vitu hivi, Mungu atakuondoa kwenye hali ya ukame. Ukame. Una ukame wa kitu gani? Utashangaa. Mimi nakueleza vitu hivi ni vya kweli mno. Unatoka kwenye ukame, ukame wa hela, ukame, kuna ukame tu, ukame wa mavazi, ukame wa upako, ukame tu namna mbalimbali. Mungu anakuondoa. Maana unakuwa share kwenye ufalme wake. Unakuwa share na Yesu. Wewe si mtu wa kawaida. Unakuwa share. Namba 3, atakupa hekima. Hiyo 11:30.
Nitasoma.
Ndio.
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu.
Ndio. Basi sasa mazao ya mwenye haki ni uzima, na mwenye hekima anavuta. Sasa una hekima, vuta watu. Tunataka tuione hekima yako kwa njia gani? Kwa njia hii ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Tuwalete watu, tusifurahie watu wanapochomoka, wametekwa, lakini tuwaleteni watu, tuambieni hata wale ambao waliondoka sio wao. Mimi nakwambia sio wao, mimi nakueleza sio wao, ni shetani amewadanganya, ni shetani akawavika ni roho fulani kama la aibu. Unajua mimi naona aibu sana michango, mimi sina hela, sina hela. Ndio maana ukitaka kujua hivi, kuna watu mimi siwezi kuwasema hapa, utajiongeza mwenyewe. Kuna watu wanaona sana wakiona kuna kautufu fulani hivi wanaingia, wanaingia, wakiona tumekinukisha na huyu anachomoka. Si waambieni, waambieni ndugu zangu, na nyie watu mnaowatembelea, waambieni akina mama wajipe moyo, waambieni akina baba, waambieni vijana wajipe, maana Mungu amekusudia kuwatendea mambo makubwa ya ajabu. Kwa hiyo waambieni wajitie moyo, wajitie nguvu, maana Mungu amekusudia jambo zuri. Mtumishi wa Mungu, zaa mazao. Kataa kabisa ile hali ya utasa kwenye huduma, ikatae. Ruhusu watu kuingia kanisani hata kama ni mwanaume amesuka hivi, msimshangae. Jamani, inaruhusiwa hata kama ni mtu ameingia kwa mara yake ya kwanza ameweka heleni, msimhukumu mapema. Jamani, sasa wewe tuliza boli. Tumishi wa Mungu aweza huko. Habari za kwako bwana ni nini? Mungu huwa ana kawaida, kadri mafundisho yanavyoendelea, kadri siku zinavyosogea, Bwana Mungu yeye ndiyo mkulima. Kwa hiyo huwa anaanza kufyeka kila viotea, anakata, anakata viotea. Mwisho wa siku moja inaweza ukachukua mwezi, inaweza ukachukua miezi miwili, mwisho wa siku na mti unakaa vizuri. Sasa tujengeni moyo wa subira, tuwe na lugha nzuri. Ofisi kama ofisi ya mchungaji iko vizuri, jamani, Bwana Yesu asifiwe, iko vizuri kwa kuonyesha ukarimu. Wakifika hapa, unaposikia kwamba wageni wote jamani waingie kwa ofisini, kuna kasoda. Sasa tugange yajayo. Kwa nini? Kwa sababu nategemea kuanzia Jumapili watu wanaanza kuleta watu hapa kuanzia Jumapili. Kwa hiyo tuweke namna yake, na si ajabu tukiona wamekuwa ni wengi kidogo, tunaanzisha darasa lao la siku kadhaa hapa katikati na kutana na Mungu anakwenda kufanya, kwa sababu naongea na watu wenye roho wa Mungu humu ndani, na kama wewe ni mtu ambaye hautafanya tutakuelewa, kwa sababu mimi na watumeni, nendeni njia panda pale tena mkawashurutishe watu. Unajua, kubali kugharamika. Tunagharamika wakati mwingine, unajua namna gani bwana, kama ni usafiri bwana, hii hapa shilingi buku hii hapa, aje kabisa. Gharamika, hujapoteza, unawekeza kwa Mungu. Kuna payroll, anasema yule avunaye lazima apate mshahara wake. Unapoifanya ile nafsi ile kabisa, unaileta hapa, halafu inakuja kumshika Mungu huyu unayemwabudu. Kwa Mungu wewe sio mtu wa kawaida, na utang'aa kama jua. Ndio maana tujitahidini kuongoza wengi. Kuongoza wengi maana yake ni kuwaingiza wengi.
Shinyanga tena. Siku ile ya mwisho atajumuisha wote, wote ambao umewahi kuwashuhudia. Walishaenda wapi sijui, walishaenda Moshi, walishaenda Arusha, wako Songea, maadamu ulishawaingiza wewe kwenye ufalme. Siku hiyo utavalishwa taji mpaka utashangaa. Na taji ya kwanza ni hii: umeingiza wangapi kwenye ufalme? Pambaneni ndugu zangu, mwombeni Bwana wa mavuno aweke kitu ndani yenu, aweke ujasiri. Shuhudia, ninyi ni mabinti Sayuni, ninyi ni mabinti Sayuni, simamieni. Utaona Mungu anavyokukarabati, anavyokusaidia, anavyokutetea. Ndugu yangu Justine, lete vijana, lete kutoka huko, walete. Kila mtu unapofanyia kazi, waambie watu habari ya ufalme huu, walete. Tunataka yani Jumapili mzee anaposimama aseme, tuanze Jumapili hii kabisa, kama naongea na watu ambao wako rohoni, hii nichukue mkazae matunda kuanzia Jumapili, yani mpaka tunaposema wageni waje, hata kama wangeingia wageni wakatuzidi idadi yetu. Sasa tukiingiza kwa mara ya kwanza wengi namna ile, na wao watu tutawafundisha nao watafuata. Unajua tunamenyana na shetani, na Mungu amekuokoa wewe, hajakuokoa uje ukae, amekuokoa usababishe watu waje kwenye ufalme wake. Na ninyi mnaokutwa hapa, naomba kabisa tutakaa kuweka mipango vizuri, tuwe namna, tuweze namna ya kuwashika hao watu, lugha zetu zikae vizuri, tuwe watu kutia moyo watu. Kuna wakati mwingine unakuwa na lugha fulani hivi nzuri ya kumkea. Sasa wewe mgeni, tunamaliza ibada kama hapa, we naona wakati mwingine tunamaliza ibada, yaani jamaa anakutana yeye anampisha tu hivi tena, wakati mwingine kama anamkumba na kumkumba hivi, anapita na yeye, yaani ana haraka, hata kumshika mkono tumwambie bwana, si ongea na mtu, wewe ni wapi? Oh, nimebarikiwa kuona. Nyumbani kwako ni wapi? Alafu na kuwatembelea. Kuwatembelea. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Jina la Yesu libarikiwe. Simama kwa miguu yako.